Hello to all my loyal fans. Good morning, good afternoon, good evening. How are you, my people? Hope mko fine. Mimi hapa si uko fine kabisa kwa sababu for now siwezi sema chochote. Sahi ni maombi tu, sahi ni kuomba tu, maana Senior Dave the King amepelekwa River Yala na watu wangu. Senior Dave saa hii penye ako, he is being tortured, amezingirwa na magaidi. Ni kuomba tu, hatuna lingine la kusema, hatuna lingine la kufanya. Tuachie DCI Fredrick na Deno kazi yao wafanye. Wacha sisi na sisi tupige maombi, tupige maombi iende protect Senior Dave penye ako. Najua saa hii au mtoto wetu anapitia, na niko na I'm sure penye Senior Dave ako, Bravo ako. In fact that day OCS aligwamilia Senior Dave pale kwa cell, immediately Deno na Fred walitoka immediately, alipigia Bravo simu na walianza kumpigia pale police station, maana kuna tu damu penye Senior Dave alikuwa amekaa, kuna fresh blood there, na walijaribu kumwagilia maji, walijaribu kumwagilia maji, kuna damu pale. Walianza tu kumpigia pale police station. Hata hapo kwa choo, hizo ni madamu tu za watu zimekauka, si uchafu. Kumbuka damu ikikauka inakuja inakaa black. Senior Dave wetu anapitia, yani nasikia uchungu, na uchungu unaongezeka zaidi wakati ambapo unapata watu unaona wanachanga wanaenda ati kuleta wanaenda kuleta Senior Dave, wanachanga wanaenda kupambana na magaidi wa Bravo na waendi, they are not going, wanasema tu wakichanga pesa. Are you people serious? Are you serious? And then utawaona wanakuja watu wanataka kuanza mission saa 11. Surely. Haki mimi nasikia uchungu ingine, nasikia uchungu ingine. Unaanza kusikia mtu anasema Senior Dave safe. Oh, Senior Dave is being tortured. Senior Dave amepelekwa River Yala. Na si muende mumuchukue. Yaani lazima mchange pesa ndio muende. Kwa sababu nakumbuka huo kwa Stano. Watu walikuwa wanasema tunaenda kusaidia Stano, tunaenda kusaidia Stano. Watu wanachanga pesa wanapotea. Which type of human beings are we? Which type of human beings are we? But si tuombe, wacha watu mafans wa Senior Dave. Wacha tu tuombe Senior Dave. Najua Senior Dave anaenda kuwa stronger, stronger than ever. He is going to be strong. Haya ni mapito tu. Na ni huwa nasema kila kitu ambacho kinatendeka kwa maisha ya mwanadamu, Mungu ako na sababu itendeke hivyo. Mungu anakuanga na sababu itendeke hivyo. For you to get something good in life, mpaka ukapitie. Na tuna imani ya kwamba haya ni mapito tu ya dunia, lakini Senior Dave atarudi akiwa more strong, akiwa more powerful, na atamtumikia Mungu, atasaidia watu kwa streets. Sahii watu wanaumia kule kwa streets. Senior Dave ndo huyu amepelekwa River Yala, anapigwa usiku na mchana. Tunatuma moto wa Yesu usambaratisha magaidi, waanze kuuana wenyewe kwa wenyewe, waanze waexposiane wenyewe kwa wenyewe. Wawachilie mtu wa Mungu, wawachilie Senior Dave, wawachilie King David, wawachilie King David. My God, my God, naomba tu, mimi najuanga hakuna siku watu ambao wanatumia nguvu za giza watakuja kushinda mtu mwenye anatumia nguvu za Mungu. Na Senior Dave hata wampiga, Senior Dave hata kufa, Senior Dave atarudi, though atakuwa na injuries, but I'm 100% sure Senior Dave atarudi akiwa hai, na tumuombee tu. Tusikuwe tunatengeneza ma content, oh, tunaenda kusaidia Senior Dave na muendi changisha pesa, mtu anachangisha, watu wanachangisha pesa all over 50,000 wanaenda kusaidia Senior Dave na waendi.
Hawaendi, wanakuja majioni, wanajifanyafanya ati ndio wanaenda wa commission, kumbe hata wako tu kwa mambo yao. Surely. Action speak louder than words. Action speak louder than words. Kama mnaenda kupambana na magaidi wa Bravo, nendeni basi, wacheni tu mdomodomo. Changeni pesa mkiwa kwa hiyo territory. Nasema hivyo kwa sababu Stano watu wengi walitokeza waenda kusaidia, lakini hakuna mwenye alifika. Ni pesa niliona tu inachangwa. Wakati huu mgumu, mtu anapitia mambo makubwa. Najua Senior Dave hata kuna ma YouTubers wengine hapa ni hawamtakangi, wanamsikilianga vibaya. Sasa ni wakati wa kuombea Senior Dave. Sasa YouTube yote unasikia tu Senior Dave, Senior Dave. Na hawasaidii. Hawasaidii. Kuchanga changa, oh Senior Dave fans, wacha simame na Senior Dave. Watu wa Senior Dave wanaenda kuchanga huko. Nyinyi acheni hiyo mchezo. Changia Senior Dave, changia kina DJ Fredrick, weke mafuta kwa gari. Inafaa wakule vizuri, wakuwe na nguvu. Inafaa DJ Fredrick na Deno na kina Elvo wakule. Elvo mwili wako iko weak kwa sababu hawezi, Mungu ni vessel ambayo inatumika na Mungu, na ikiwa weak Mungu haiwezi fanya kazi. Hiyo mwili ikiwa weak haiwezi. Inaweza tumika but iko very weak, my people. Hiyo pesa mnaenda kuharibu, mnachanga, oh, mafans wa Senior Dave, kujeni mchanga. Tena mtu mnaenda kuchanga. Hiyo pesa simtumie malaika atapeana kwa DJ Fredrick watumie. Kwa sababu mnachanga na hakuna kitu inaitendeka. Hakuna kitu inatendeka watu wangu. Watu ni mdomo tu, mdomo tu. Mtu wa mwana, yes, mmejua Senior Dave wako Yala. Mbona msiende huko? Na imagine mnachanga na hamuendi. Na mkichanga mtu mnaona watu wanakuja ati kwa mission saa 11 wanakuja kuanzisha saa 11 utaanza mission gani? Hebu tufanye actions, tuache mambo mengi kwa mdomo. Tuombee Senior Dave. Maana sisi tuko na machungu sana. Senior Dave saa hii sijui anapitia nini. Hatujui amewekwa ndani ya maji, hatujui amewekwa wapi, hatujui amefungiwa, hatujui. We are just praying, we are believing God, things shall be okay. Eh? Mambo ya kusaidia kusaidia na muendi mdomo tu, mimi hata mimi inanichokeshanga. Nafikanga mahali nakasirika tu, si kwa ubaya. But people wanachukulia hii mission kama tu mchezo, kama content tu, kufanya content. Na mtu anaumia sure. Tunaenda, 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 tunaenda. Mnachangiwa 50,000, hamwendi. Anyway, sina ubaya. Mimi naongea yenye naona wapi? Mimi naongea yenye naona hapa YouTube. Na Senior Dave kuna maadui wengi. Sasa hii ndio maadui wamefurahi. Yule mwenye alitype sijui ni lawyer ama nani mwenye alikuwa anasema ati wameua watu, sijui yeye ni jangili, amejificha kwa content creator nini nini. Huyo ndiye the first adui wa Senior Dave. Kuna mtu alitype hapo message nyingine mbaya sana. Saa hii amefurahi kabisa penye amekaa. Saa hii anasikia vizuri kwa sababu Senior Dave ameshikwa, kwa sababu Senior Dave saa hii anapitia magumu, wanamtesa pale akiwa River Yala pale. But si mimi najuanga kila kitu iko na sababu. Mungu asaidie Senior Dave watu wangu. Sisi tuzidi tu kumuombea penye watu tuhitaji usaidizi wetu tutume. Hata tusingoje ati wanakuja support support. Wewe Mungu akikuguza tu moyo wako, tumia yeye kitu. Namba ya Senior Dave iko pale. DJ Fred kana simu. Kama sio DJ Fred ni Elvis yako na simu. Usingoje support support. We tuma tu, hata akiwa ni 100, tuma. Itasaidia. Mtu atanunua chakula ya 100 kule. Mtu atanunua chakula ya 100 akule. Hata kama ni chai na mandazi akule. Ishikilie tumbo. Saa hii inafaa tuombe. Ni maombi tu. Ni maombi. Oh my God. Protect Senior Dave. Nimeshinda nikiomba usi. Protect Senior Dave. Mungu msaidie. Hata Deno, hata DCI Frederick. Mungu kaa nao. Maana pia maadui wanawatafuta ili waone hii kesi hawaendelei kufuatilia Senior Dave. Mungu awaprotect kabisa.
Huwa wanasema sahii si time ya kulalamika, sio time ya kujudge, but vitu zingine zinafanyika hapa online. Mtu anabidi inabidi tu uanze kulalamika. It's not good, my people. It's not fair. Mtoto wetu anakipitia. King David unapitia. May God protect you. Tunasambaratisha chochote ambacho wanapanga. Tunasambaratisha mipango zao zote in the mighty name of Jesus. Najua unaenda kuwa mshindi na unaenda kupatikana kwa jina la Yesu. Thank you, my people. Bye bye. Subscribe to Nelly TV. Tuzidi kuombea Senior Dave popote alipo, malaika wamzingire, maadui wasimuone, akina Bravo kuwe vipofu, wakifika penye yako strike, wanapigwa na radi, wakifika tu hivi kumguza wanapigwa na radi. In the mighty name of Jesus. Bye bye, my people.